Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalalihi wa azimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaangalia tarjama na tafsiri ya surati al-Fatiha. Sura hii imeitwa ni Al-Fatiha kwa kuwa ni ufunguzi, ni sura ya ufunguzi katika Qur'ani, kwa sababu neno Al-Fatiha lina maana ya kifunguzi. Unapofungua msahafu ukianza kusoma Qur'ani, aya ya kwanza unayokutana nayo ni aya katika surati Al-Fatiha, nayo ni Bismillahi Ar-Rahmanir Rahim. Surati Al-Fatiha ina upekee katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu akisema, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim, hakika tumekupa aya saba zenye kukaririwa, al-mathani au al-mathani, ambazo zinataja sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Bismillahir Rahmanir Rahim, katika sura hii ni aya na ni aya mustaqila, ni aya inayojitegemea ambayo si aya ya sura yoyote katika sura zilizobakia katika Qur'ani, isipokuwa kipande katika Bismillahir Rahmanir Rahim katika surati Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ama katika surati Al-Fatiha ni aya, na maana ya aya hii ni bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kuna maneno yameondoshwa na yanakadiriwa mwanzoni mwa hii aya, yani abda'u musta'inan bismillahi, ninaanza katika hali ya kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahmanir Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Hili jina la Allah ndilo jina la kwanza kutajwa katika Qur'ani, na hii inafahamisha juu ya utukufu wa jina hili. Na ukisoma Qur'ani utakuta majina mengine yaliyobakia yamekuwa ni kama wasifu yanayosifia hili jina la Allah, kama ilivyokuja katika hii aya kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, mwingi wa rehma, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Na jina hili lina maana ya Al-Maabudu, mwenye kuabudiwa, kwa sababu linatokana na neno Al-Ilah. Kwa hivyo jina la Allah yani Al-Maabudu, na makusudio hapa ni Allahu Jalla waala. Na jina hili halina wingi katika lugha ya Kiarabu. Allah halina wingi katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ukichukua hii maana ya Al-Maabudu ni mwenye kuabudiwa, na kuwa jina hili lina umoja, halina uwingi, maana yake ni muabudiwa pekee. Allahu Jalla wa Ala ni muabudiwa pekee. Kwa maana hiyo basi hili tamko la Allah lina maana ya la ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Jina hili limefahamisha haki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni a'dham alhuquq. Wafahamu haki ni nyingi. Kwa mfano unaweza kusema haki ya mzazi juu ya mtoto wake, au haki ya mtoto juu ya mzazi wake, haki ya mtoto ambayo anamdai mzazi wake, haki ya mume juu ya mke, yani haki ya mume ambaye anamdai mkewe, na haki ya mke juu ya mume, haki ya mke ambaye anamdai mumewe. Kuna haki ya jirani, kuna haki ya wazazi, kuna haki ya ndugu, kuna haki za binadamu, kuna haki za wanyama, kuna haki ya mtawala juu ya raia, haki ya raia juu ya mtawala, haki ya mwananchi. Haki ziko nyingi. Haki ambayo ina hadhi na ina wajibu mkubwa zaidi ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuabudiwa kwake. Hii ni a'dhamul huquq, ni haki ya wajibu zaidi kuliko haki zote, na kwa maana hiyo inatangulizwa kuliko haki zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake, kwa mukabala wa haki hii ya kuabudiwa, na yeye naye akahukumu kwa fadhila zake na kwa ihsani zake, na wala si kwa kuwajibika kwa maana ya kuwajibika, lakini kwa fadhila na ihsani akasema na kwa upande wangu imekuwa ni haki ya mja wangu juu yangu kutokuadhibiwa yeyote ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili neno la haki ya mja juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni haki ya kutokuadhibiwa, ukipresenti kwa lugha nyingine, hii ni haki ya kurehemewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-ma'budu bihaqi, ni mwenye kuabudiwa kwa haki na taadhima na mahaba. Na mja akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akitekeleza haki hii, naye ana haki ya kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii imezungumza haki ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ambayo ni haki kubwa kuliko haki zote na haki ambayo ni muhimu sana kwetu sisi. Ikiwa hatutasema ni haki kubwa, lakini tunasema ni haki ambayo ni muhimu zaidi kwetu sisi katika haki zote ambazo twazidai, ambazo twazitamania, twapenda zitupate, basi haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupea kwa fadhila zake, hiyo ni haki ambayo ni muhimu zaidi kwetu sisi kuliko haki yoyote, nayo ni haki ya kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii imetaja kwamba mja ni mwenye kurehemewa na kuhurumiwa, na Allah Jalla waala ni mwenye kuabudiwa. Kana kwamba yani wasifu mkubwa zaidi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni wasifu wake wa kuabudiwa, na wasifu ulio mkubwa zaidi kwa huyu mja ni wasifu wa kurehemewa na kuhurumiwa. Hili jina la Ar-Rahman linafahamisha juu ya kusifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ya rehema na huruma. Kadhalika jina la Ar-Rahim lafahamisha kadhalika kusifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya kurehemu na kuhurumia. Lakini majina haya yana tofauti. Ar-Rahmani yadullu ala al-kathra wal-imtila. Tamko hili lafahamisha juu ya uwingi wa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa zimejaa, lakini yawezekana zikawa ni nyingi na zimejaa, lakini hazitolewi. Hili jina la Ar-Rahim lafahamisha juu ya kwamba neema hizi tataadda ila al-makhluqin, zinatoka kwa Allahu Jalla wa Ala, zinawapata viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika maana sahihi za lugha ya Kiswahili, katika kutarjim na kutafsiri neno hili ama aya hii, Ar-Rahmani ni mwingi wa rehma, Ar-Rahim mwenye kurehemu. Na pale ambapo nini haki hii ya kurehemewa mja imetajwa baada ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuabudiwa, inafahamisha kwamba mwanadamu atastahiki rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endapo atamwabudu Allahu Jalla wa Ala, na hatostahiki kitu katika rehma za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala isipokuwa Allah atafadhal kwa fadhila zake amrehemu, lakini atakuwa hakustahiki chochote katika rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ikiwa hakumwabudu. Akasema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika Qur'ani, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah ziko karibu na wenye kutenda wema. Na akasema katika aya nyingine, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehma zangu zimekienea kila kitu, lakini nitaziandika kwa wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wanamcha. Yani nitaziandika, nitazifanya ni wajibu na ni faradhi kwamba ni lazima waja wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala watenda wema wapatwe na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii imebeba maani adhima. Katika hizo maani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuombwa, kwa sababu ukisema ninaanza katika hali ya kuomba msaada, maanake hii ni dua, na hii inaashiria kwamba maombi ni katika ibada adhim, kwa sababu ndiyo ibada ya kwanza imekuja katika mafundisho ya aya ya kwanza kabisa katika Qur'ani, ndilo funzo la kwanza katika Qur'ani kwamba mja hawezi kusurvive, hawezi kujitegemea, bali ni mwenye kutegemea rehma za Allahu Jalla waala katika kila jambo na msaada wake. Na ndani ya maana ya dua inapatikana atawakkuli, kwa sababu mja anapomwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala, maana yake ni mwenye kumtegemea kwa kila jambo. Na atawakkuli ni amalun qalbi, ni amali na ni ibada ya kimoyo. Kwa hivyo adua, kutamka dua hilo linaenda sambamba na kumtawakali na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inafahamisha juu ya ukubwa wa hizi ibada mbili, yani ibada ya kumtegemea na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ajabu ukisikia katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba wale watu 70,000 ambao wataingia peponi siku ya Kiyama bila ya hesabu ni watu wenye sifa hii ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema wa ala rabbihim yatawakkalun. Alitaja sifa kadha wa kadha za wale ambao wataingia katika pepo bila ya hesabu. Akasema watu hao huwa hawaombi ruqya au kuombewa na watu wengine, hawaombi ruqya na matibabu kutoka kwa watu wengine. Akasema watu hao huwa hawatabiri nuksi na mabaya katika maisha yao, na kadhalika. Akasema watu hawa hawajitibu kwa matibabu ambayo ni makruhu ya kai ya kujiunguza kutokana na moto. Kisha akasema wa ala rabbihim yatawakkaluna, kama vile ana generalize zile sifa zote zinajikusanya katika maana ya wa ala rabbihim yatawakkaluna, wao ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na kumwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni wajibu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, Mola wenu amesema niombeni nitakujibuni, hakika wale wanaotakabari wakaacha ibada yangu ya dua wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa wanadhalilika. Kadhalika tawakkuli ni wajib, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Mwenyezi Mungu tegemeeni kama nyinyi ni waumini. Mtawakkali na mtegemee kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama nyinyi ni waumini. Aya hii inafahamisha kwamba ni wajibu kutawakali na kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini namba mbili inafahamisha kwamba hiyo ni alama katika sifa, katika alama za imani. Allahu Jalla wa Ala akasema, watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina innahu huwa as-sami'ul alim. Mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye nguvu na ni mwenye huruma, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anakuona wakati unasujudu na kurukuu pamoja na wenye kusujudu. Yani kana kwamba anamwambia mwenye kumtawakali Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hilo jambo la kutawakali liambatane na sala, kama alivyosema wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kusubiri na kusali. Alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Aya hii ikafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamuona mja wake hata kama wakiwa anamwabudu, hata kama kuna mamilioni na mabilioni ya watu wanamwabudu, sio watu bali katika viumbe wote wanaomsujudia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wakiwemo malaika na wao ni wengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo wingi wao hauwezi kupelekea akajua baadhi ya wenye kumsujudia na wengine akawa amepotelewa mahesabu. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anamuona mja wake ambaye anamtegemea na anaswali, Katikati ya kundi kubwa la viumbe duniani wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina innahu huwa samiul alim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia dua za wenye kumwomba na ni mwenye kujua tawakuli zilizoko katika nyoyo za wenye kumwomba Allahu Jalla wa Ala. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal mutawakkilina alayhi haqqa tawakkuli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na nyinyi ni katika wale wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ukweli wa kumtegemea. Na kwa hapa kwa leo tutaishia katika tafsiri hii ya Albasmala na surati Al-Fatiha. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi.